Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio katika taifa la Tanzania. Habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari ni za tanzia baada ya kifo kutangazwa kupitia Ikulu ya Tanzania. Sijui ni kipi hiki ambacho kinaendelea katika taifa la Tanzania, huku kilio kikitanda hadharani taifa mzima la Tanzania baada ya habari hizi za kifo kutangazwa rasmi kupitia Ikulu ya Tanzania. Na katika kanda hii nitakuwa naangazia nani ametangaza kifo hiki Ikulu ya Tanzania na ni nani ameaga dunia na ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa la Tanzania. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa huja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, na ukimaliza kusubscribe kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili wakati tunaenda kuunda kanda mpya utakuwa unapokea notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Without wasting your time, back to our analysis. Naomba kusoma taarifa za kifo ambazo zimeweza kuachiliwa kupitia Ikulu ya Tanzania. Habari hizi zimeweza kuachiliwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, huku zikianza kwa kusema hivi: salamu za pole. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaungana na Watanzania wote kutoa salamu za pole kufuatia kifo cha Julius Benedicto Malaba aliyekuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Bwana alitoa na Bwana ametua, jina la Bwana na libarikiwe. Rais Samia Suluhu Hassan kupitia Ikulu ya Tanzania ameweza kutangaza hadharani kifo cha aliyekuwa jaji wa mahakama nchini Tanzania Julius Benedicto Malaba. Hatujui ni nini hii inaendelea nchini Tanzania. Ni kifo kingine ambacho kimetangazwa kupitia Ikulu. Ikumbukwe kwamba kwa wiki moja iliyopita mbunge wa CCM katika eneo bunge wakilishi la Peramiho Jenista Mhagama aliweza kuaga dunia ghafla. Na wiki hiyo hiyo baada ya Jenista Mhagama kuaga dunia, mbunge wa CCM, kifo kingine kikatangazwa cha aliyekuwa balozi taifa la Nigeria kutoka taifa la Tanzania ambaye anaitwa Timothy Pandora, naye aliweza kuaga dunia akiwa katika hospitali moja mjini Nairobi, Kenya. Sasa vifo vinaendelea kuripotiwa katika taifa la Tanzania. Kifo cha tatu ambacho kiliweza kutangazwa wiki hiyo hiyo ni kijana wa CCM kutoka mkoa wa Dar es Salaam ambaye anaitwa Juma Changalawe aliweza kuaga dunia baada ya vifo hizo tatu kukamilika, na wale ambao waliweza kuaga dunia akiwemo Jenista Mhagama, Balozi Timothy Pandora, Juma Changalawe ambaye anajulikana kama Mweusi, waliko baada ya kuzikwa. Sasa tumepokea taarifa zingine kupitia Ikulu ya Tanzania kwamba Julius Benedicto Malaba aliyekuwa jaji naye ameweza kuangamia. Kwa hivyo tumeweza kupokea habari mbaya mbaya kutoka taifa la Tanzania, haswa hizi za vifo kila wakati. Mara tunasikia ajali zimefanyika, mbunge wa CCM ameaga dunia, vile tumeweza kuripoti. Ni mengi ambayo tumeweza kuyasikia. Mara naibu waziri amehusika kwa ajali, mara msafara wa rais Samia Suluhu Hassan, gari la polisi liliweza Pata ajali. Yani mambo ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania, imefika wakati hata watumishi wa Mungu wanastahili kuungana pamoja ili kuhakikisha wako na umoja, makanisa waombee taifa la Tanzania badala ya kulaumiana huyu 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 huyu, ili kuleta umoja katika taifa la Tanzania na kuleta amani. Hii ni baada ya maandamano kushika kasi katika sehemu mbalimbali nchini Tanzania kwa sababu ya uchaguzi uliofanyika 29 Oktoba, 30, 31, mosi Novemba, 2 Novemba. Maandamano hayo nayo yaliweza kusababisha vifo vya watu wengi nchini Tanzania kwa sababu walikuwa wanapinga uchaguzi huo, na baadaye tukashuhudia Rais Samia Suluhu Hassan akitangazwa na tume ya uchaguzi kwa kujisolea kura asilimia 98 nchini Tanzania na kuandikisha rekodi mpya ya rais ambaye amechaguliwa kwa kura nyingi milioni 31.9, jambo ambalo liliweza kuleta shida na changamoto miongoni mwa Watanzania. Ikumbuke kwamba kiongozi wa mrengo wa upinzani, haswa kiongozi wa chama cha Chadema Tundu Lissu, aliweza kuzuiliwa, hakuwania kiti cha urais. Mpina wa ACT Wazalendo naye aliweza kuzuiliwa, hakuwania kiti cha urais. Jambo hili lilileta giza nchini Tanzania, ndio maana watu walikuwa wanaandamana wakidai haki, wakidai demokrasia, wakidai katiba mpya, wakidai tume mpya ya uchaguzi, wakidai uchaguzi kurudiwa. Yaani katika taifa la Tanzania tumeshuhudia mengi katika siku za hivi karibuni ambayo yanaonyesha shida na changamoto zile ambazo Watanzania sasa hivi wanaendelea kupitia. Kufikia sasa idadi ya watu wale ambao waliweza kuangamia haijulikani kwa sababu serikali haijatangaza rasmi watu ni wangapi ambao waliweza kuaga dunia. Lakini kutoka mrengo wa upinzani wanadai kwamba ni zaidi ya watu 3,000 waliweza kuaga dunia, huku wakisema wataandamana hapa na pale. Lakini tumeshuhudia Rais Samia Suluhu Hassan akiomba msamaha, na sasa hivi ni hayo ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Imefika wakati tunastahili kuombeana ili taifa la Tanzania liwe na umoja, liwe na amani tunapoendelea kusukuma maisha haya, tunapokaribia kufikisha mwisho mwaka huu wa 2025. Kwa hivyo tuzidi kuombeana. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa pamoja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asanteni sana, let's meet in the next video. Bye bye.